Mambo mazuri, nashukuru sana jamaa za Manchester kwa kusema kuwa Arsenali watapata ushindi mkubwa sana wikendi hii.
Ngoja Chanji.
Bila shaka baada ya kubugia madafu takriban 10. Naam.
Hivi wanywa madafu hapa ni mnazi?
Nakupata Hassan.
Maana mtu akinywa madafu akae unavokaa wewe kupepesuka pepesuka wewe yani.
Ndio raha ya kuwa katika fukwe, ndio raha ya kuwa huku pwani. Ndio hiyo, madafu kama 10 hivi.
Au sio? Eh?
Walai umenitamanisha madafu baba, umenitamanisha.
Najua kuwa mnazi kutoka kwenye madafu. Bila shaka. Na
Mimi wacha madafu, nikija nyumbani tengee mnazi mali.
nimekutamanisha. Haya. Haya, wengine mkanunue machungwa kule. Haya, kwa haraka haraka tu, labda tulikuwa tumesalia na aina moja ya mchezo ambao unaitwa poparazi. Poparazi si mpiga picha, bali ni mchezo huu ambao labda James atatuelezea kwa kina sana kuhusiana na mchezo wenyewe na jinsi unavyochezwa.
Kalamu yake. So tuenda ndio imeisha.
Hii ndo tunaita poparazi. Hii pia ni aina ya mchezo tunafanya huku Diani. Pia ni ule mchezo wa kuvutwa na jet ski pia huu. Sasa waweza lala ndani ama upige magoti ama ukasimama, alafu kisha mkavurutwa kwa maji. Raha yake ni ile kuanguka, kupanda tena, kuanguka. Yaani ukifanya hii unahisi kuwa umerudi mtoto tena.
Naam, bila shaka umezungumzia michezo hii. Kuna wale ambao hawajui kuogelea, labda ni mchezo upi ambao unapaswa mtu ajue kuogelea?
Michezo hii yetu yote yapaswa mtu ajue kuogelea, lakini ule mchezo rahisi kabisa ni kama ule wa jet skiing, kwa sababu ukifanya jet ski si lazima uingie majini, lakini michezo hii ingine yote lazima unaingia majini, so lazima ujue kuogelea kwanza.
Naam. Na mtu kama mimi nikitaka kujifunza labda kuja kujua kucheza michezo hii ama kutembea tu, kuna malipo yote ambayo yanalipwa?
Haya malipo, michezo yetu inaanzia kuanzia shilingi 2000 kuendelea juu. Kuna mchezo ya 2000, kuna 5000, 10,000.
Labda tudondolee tu michezo hiyo ya 2000 ni gani? Labda mwingine anaweza fikiria ni kuogelea ndio 2000 na
Ya 2000 ni hii hapa, kama ipo parazi, donut na ile ingine tunaita banana boat. Alafu tuko na za
banana boat labda tu utaonyesha pale na mpiga picha wetu. Banana boat ni ile.
ile ni kayak ile, banana boat haiko hapa.
Naam.
Lakini tuko na banana ni kama tu hii za kuvutwa majini, lakini ile tofauti yake ni unakalia. Alafu tuko na ile jet skiing kulingana na ile excursion unataka kufanya ama ile safari unataka kupangiwa kuanzia shilingi 5500 kuendelea juu. Alafu tuko na huu mchezo wa flyboard huu sasa, huu ndo maarufu sana, huu shilingi 10,000. Unakuja hapa flyboard huu sasa.
Huu ndio mchezo wa flyboard. Naam.
Mchezo huu lazima ujue kuogelea vizuri. Session yake inachukua takriban lisali moja. Fanya maelezo, mafundisho, alafu tena tuingia kwa maji.
Lakini unasema kuwa mchezo huu ndio mkubwa kwa hizi zote. Hawa ni wajukuu tu.
Mchezo huu ndio maarufu kabisa. Ule walianzisha ni jet skiing. Jet skiing ni popular sana, unajulikana kila mahali, lakini sasa flyboard sasa huu ndio ule mchezo maarufu duniani sasa.
Naam. Kwa mfano nataka kutumia jet ski kutoka hapa kwenda Shimoni au kwenda boda ya Kenya na Tanzania, mweza nilipisha shilingi ngapi?
Hapo sijui ndalipishaje kwa sababu hatujafika kule, kwa sababu pia kuna wale marina, wale watu wa kuchunga bahari na vitu kama hivyo, tuko na limits zetu penye tunachezea.
Naam. Ni msimu pia vile vile msimu wa Disemba ambapo tunatarajia kuwa na Krismasi, kuna Jamhuri, kuna mwaka mpya na mambo mengi tu ambayo yatakuwa yanaendelea katika eneo hili la Pwani. Labda mmejiandaa vipi? Kuna michezo ambayo mmeandaa, kuna mashindano ambayo mtatekeleza katika msimu huu?
Tutakuwa na kitu tunaita water sports bonanza, yani ni kama ile michezo yote hii yenye mmeona hapa leo, hii yote itakuwa tunafanya hapa hiyo period ya Christmas. Sasa tunaomba watu wote kutoka Nairobi, kutoka nje wakuje washerekee, waenjoy Diani Beach na waenjoy michezo hii yetu ya maji.
Na wale wenye uoga, labda utaeleza vipi? Kuna wale ambao wana wasiwasi labda huenda akakuwa kwenye maji kisha akaumia, labda akajikwaa kule akaanguka ndani kama alivyofanya mimi siku moja.
Ita safety jet ski yenye iko na captain ambaye amehitimu, ambaye ni lifeguard na pia ni life saver. So uko kwa mikono sawa kabisa ukiwa na sisi hapa Raidon Water Sports.
Na michezo hii unaionaje katika eneo hili? Sababu wengi naona kwenye fukwe hii ni wazungu ambao wanatembea, na bila shaka nimeona kuna wazungu ambao wanashiriki, sijui kama kuna Wakenya ambao pia wanafurahia michezo kama hii.
Naam, kuna Wakenya kama uonavyo sasa hivi kwa maji, haswa ni Wakenya wametoka bara wamekuja kujienjoy. Tunapata haswa wageni wengi wa kutoka nje, lakini msimu huu wa Krismasi pia wale wageni wetu wa kutoka Nairobi na maeneo mengine ya nchi Wanakuja sana huku Diani. So kwa hivyo hii michezo inapokelewa vizuri sana na locals.
Naam Hasani, kama ulivyosikia hizo ni maoni yake kuhusiana na michezo hii ambayo inafanyika katika ufuo wa bahari katika eneo hili la Diani. Na kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, watu wanataka kufunga kazi mapema kukaribisha wikendi katika eneo hili. Usukani ni kwako Hasani.
Naam, asante sana Tobias Chanji. Somo nipitie tu baadhi tu ya rafa manake jumbe ni nyingi hapa huku ligi kuu king'oa nanga weekend. Je, matarajio yako ni yapi? Bob Owino anasema kizilizala kama kawa, Hassan Ali Kauleni, Manyata Gonda, kona mbaya leo Ali amevaa jezi gani? Kesho twamsia avae nguo yenye haitoleta Gor swara dhidi ya Bandari. Ujumbe huo wa Bob Owino eh? Somo si ujumbe wangu. Samuel Gitia anasema hongera sana Hassan Juma, kazi kuntu studioni, asante sana Samuel Gitahi. Roy King anasema Diani is not Mombasa, tumbadilisha bwana tuko tu si ndio? Tumbadilisha au sio? Bob Owino asante sana. Bernard Tanu anasema continue with the good work. Nafikiri unajua nilieleza watu kwamba nasherehekea miaka 12 KTN.
Nani asema yafaa pafanywe jambo eh? Miaka 12 si mchezo bwana.
Bana we.
Wewe ukiangalia siku hizi vyombo vya habari ni kama timu za mpira. Mchezaji amalizi miaka 2, mkataba ni miaka 2 tu.
Amalizi bwana.
I'll do something for you.
Asante. Julius Ojiambo pia anasema hivyo kwamba heko kwa kazi nzuri na tazama kutoka Makongeni Busia. Peter Yatera anasema hamjambo, I expect Gor Mahia not to dominate the league. Napigia upatu Vihiga United na Sharks watambe. Samuel Gitahi, msimu huu naona Tusker wakileta ushindani wa hali ya juu. Mwirotsi Fara anasema mambo vipi Juma, msalimu Ali, nafuatilia majadiliano. Bobo Wino Gor Biro da. Wilson Jota Mnyangi anasema ligi round hii itakuwa ngumu, napigia upatu timu ya nyumbani Bandari FC. Hey. Kelvin Karaoke anasema naona Sofapaka ikishinda. I don't know why Nakumatt is using that name kule Embu. Pale naam, pengine kauli ya mwisho somo.
Na mzee cha ziada, nafikiri ligi ikaribie. Tumeimisi sana.
Au sio?
Wakati huu wachezaji kina Kefa Aswani, ati wanakwenda likizo, ati Diani sijui nini, ni ngoma uwanjani.
Ngoma.
Kwa hiyo jamaa, wawe na weekend njema, tuone timu zitakavyokwenda,
Na pia mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hapa KTN familia ya Standard tutakuwa tunaangazia ligi kuu ya taifa ya humu nchini. Hivyo basi tuko na EPL, tuko na ligi kuu ya taifa ya humu nchini. Usicheze mbali, mie nimekuwa wako Hassan Juma.
hata kombe la dunia.